Kristo ndani anatupa thamani na tabia na mwenendo mpya. Kristo ndani anatupa thamani na tabia na mwenendo mpya. Huyu kijana, hao vijana wawili wanatamani kuwa wenye thamani. Wanajua thamani yao imeharibika kwa namna fulani mbele ya wanadamu na hata wazazi wao. Wanaona thamani na jamii inayowazunguka ni kama wanaona hawana thamani ile tena. Lakini anapokuja kwa mtumishi wa kanisa anasema, najua kwa Mungu bado na thamani. Kwa Mungu bado kila mwenye dhambi ana thamani ile ile kama wewe, kama mimi. Haleluya. Ni wa thamani. Yesu alimfia, amewafia wote Yesu. Ndio maana alitoka mbinguni akaacha enzi utukufu kwa ajili ya huyo mnyonge aliyejiona mnyonge, alijiona mwenye dhambi, alijiona amepunguka, anayeona kwa nguvu zake hawezi kujitoa katika hilo kongo la dhambi. Anajua mbingu lazima inisaidie nitoke hapa. Na Yesu alipoona hivyo ndo akaacha utukufu akashuka kutafuta. Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda, Mungu aliupenda, Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee aje kutafuta na kuokoa. Paulo akasema wa kwanza waliopotea ni mimi, wewe na mimi. Sijui unajiona uko salama sana? Mimi najiona bado nahitaji neema yake, nahitaji rehema zake, nahitaji kuokolewa naye kila sekunde, kila siku. Haleluya. Paulo akasema mimi wa kwanza wa hao wenye dhambi, ninahitaji mbingu inisaidie. Kwa Yesu akaja kutafuta na kuokoa. Akatoa mwili wake, akamwaga damu yake itusafishe, itutengeneze.